Yona baada ya ule mtango, Mungu alipoisamehe Ninawi akaona haiangamii, siku 3 zimepita. Ule mtango ukadumu ndani ya siku kadhaa, ndani ya siku 7. Akamwambia Mungu, kwa nini sasa uliniambia ni haya ndio alifanya mimi nakimbia? Unasemaga alafu utekeleze. Unasemaga alafu utekeleze. Unaona haya mimi ndio sipendi haya. Mimi napenda mtu anayesema na anafanya. Tabia ya Yona. Amen. Mungu akamwambia Yona, sikiliza. Mungu haishi kama wanadamu. Mungu anaweza kukusudia jambo alafu likatokea jambo la kushawishi moyo wa Mungu abadilike. Akasema Ninawi nilikuwa nimekusudia kuipiga moto, kuiangamiza kama vile Sodoma, lakini wametubu, nami naona niwasamehe. Sasa Yona akakasirika sana. Kumbuka na mtango unatoa na matunda, anachuma, anakula mchana jua kali, anakula, asijue ule mtango umetokea wapi, ila ni Mungu kauotesha kwa maajabu yake. Jamaa anakula tu, anachuma asubuhi, anakula mchana, anakula, ameshiba, ila anamkasirikia Mungu. Yaani wanadamu wa ajabu. Mungu ndiye mwenye kukupa mtango, Mungu ndiye unamkasiriki. Mpaka Mungu anamuuliza, je, watenda vyema kukasirika? Mpaka anasema ndio, hata kufa. Kiburi cha mwanadamu. Yona. Mungu akaona, dawa ndogo, mimi ndio nimekupatia mtango. Ndugu yangu, kitabu cha Yona kina fundisho kubwa. Mungu akaleta bu. Hapa ndipo laana iliingia, mazao kushambuliwa. Ndio tukaanza kukosa kuletewa madawa haya. Leo tunaletewa mpaka mabusta. Kanyanya kako hivi, kanadungwa sindano, linakuwa likubwa. Wale wanaopenda majitu makubwa makubwa, utakula matunda yenye majitu ya ajabu. Jana nilikuwa naangalia mtandaoni, naona samaki za plastiki. Samaki za plastiki. Watu wametengeneza samaki za plastiki. Usipokaa makini utakutana nazo. Watu wameshafanya biashara ya kitapeli, unanunua, ukija kugundua ni plastiki, kuna mchele wa plastiki upo, kuna samaki za plastiki, nyama za plastiki, plastiki surgery. Utajua tu. Sasa Mungu akaleta mabuu haya kama funza fulani. Akaanza kukata ule mtango. Kaukata mtango, ule mtango ukaanza kunyauka. Mchana ukakauka. Yona akasirika, akalia. Kwa nini mtango? Kwa nini mtango? Mungu akamwambia, wewe umekasirikia mtango ambao hukuulima, hukuupanda, wala hukujishughulisha chochote kwa ajili ya mtango huo. Nimekuoteshea mimi, nikufariji mimi, na nimeua mimi, ni wangu. Lakini umeukasirika. Je, haikunipasa mimi kuisamehe Ninawi kubwa namna hiyo, ambayo watu wake nimewaumba mimi? Hebu sema roho ya Yona. Umeiona sasa? Mungu ndiye anakupa hela. Alafu Mungu huyo huyo kumrudisha shukrani kwa njia ya zaka, kwa njia ya matoleo, kwa njia inakuuma. Mpaka mtu anakasirika. Sasa kwani zaka lazima nitoe yote? Eti zaka kamili, zaka ni zaka. Mimi nachoona tu ni maadamu tu unui. Yaani kuna watu waovu. Na huko mitaani mnakutana na watu wa namna hii. Mtu anakuambia bwana zaka ni zaka bwana, sisi kanisani kwetu tunatoa zaka mara moja kwa mwaka. Huyo mwizi huyo. Na wezi wote wamelaaniwa. Tumesoma hapo kwenye Malaki. Mungu anasema watu wanamwibia Mungu zaka. Wanalaaniwa kwa laana. Mwizi yeyote, hakuna zaka inayotolewa mara moja kwa mwaka, haipo. Zaka halali ni kile Mungu anachokupa, unatoa zaka kwa kadiri Mungu alivyokubariki. Kama unanielewa sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo ukikasirika kwa ajili ya kumtolea Mungu, Mungu atakachokifanya ananyausha mtango. Ndio maana watu wengine Mungu alikuwa anakubariki, biashara inaenda, unapata faida kubwa, wateja wengi, lakini Mungu anakupima namna unavyomtolea. Akikubariki sana, wewe bado unamtolea kidogo. Bado msimamo wako ni wa 500. Mungu amekupatia faida ya shilingi 20,000 kwenye biashara, bado msimamo wako yani nilishajipangia kutoa kwangu ni 500. Mungu anapanga mtu anakubariki hata laki, unasema mimi nilishasema kanisani naenda na 500. Mungu anafanyaje? Mimi nilishasema yani mimi zaidi ya hapo sifuki. Kinachofanyika ni nini? Unashangaa ukianza kwenda kwenye biashara mauzo yanashuka. Siende kakupa mtango, mauzo yanashuka. Yeye analeta wateja, mauzo yanashuka. Bidhaa yako inaanza kuwa na giza. Kwa nini? Kwa sababu hujafanya vema. Kwa hiyo kumbuka leo kwamba ukitenda vema utapata kibali. Kama unapenda Yesu sema amen. Sema tena amen. Tenda vema tu na Mungu atakubariki. Unavyokula ni vingi, unavyovaa vina gharama kuliko hata unavyompa Mungu. Yaani unachovaa kina gharama kuliko hata unachompa Mungu. So jaribu tu kuangalia, hebu Mungu naye utende vipi, kwa sababu ana kazi kubwa kukulinda. Hebu malizia mtu wa Mungu.